Na mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu. Hii ni awamu nyingine ya kukuletea matangazo ya taarifa za Kirk Machweo. Ni matumaini yangu kwamba Jumatatu yako imekuwa njema kabisa. Karibu ni kujuze mengi ambayo yamekuwa yakijiri mchana kutwa, hivyo basi huna budi ila kuketi kitako kustakiri na kufuatilia mwanzo hadi tamati uweze kujua ni ipi ambayo yamekuwa yakizuka kwenye mchana wa leo. Mimi ni Chris Sambu na karibu tuandamane mwanzo hadi tamati. Tuanze na taarifa kuhusiana na majadiliano ya kitaifa ambapo jopo maalum linaloendesha mazungumzo ya maridhiano kati ya upinzani na serikali limepokea mapendekezo 142 kutoka kwa Wakenya wanayotaka yajumuishwe kwenye mazungumzo. Kwenye kikao cha Jumatatu ya leo, wanakamati kutoka mirengo yote miwili wamependekeza kuangaziwa kwa yale yaliyowasilishwa juma hili kabla ya mazungumzo rasmi kung'oa nanga Jumatatu wiki ijayo. Mwenyekiti Kalonzo Musyoka na Gavana Cecily Mbarire wamesema kuwa jopo hilo litaafikia mwafaka ndani ya makataa ya siku 60 walizokubaliana kwenye mwanzo wa makubaliano hayo.
The total number of memoranda that were received was as follows. Hand delivered to Parliament buildings, 29. Hand delivered at Bomas of Kenya, 5. Via email, 121. None via the post. So a total of 155 submissions that we have received. We have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week, and we will be coming back here on Monday to receive the reports of the various memoranda and then be able to make a decision on the way forward.
We're even asking the members of the committee take it upon themselves to cut down on any possible travel because time is restricted.
Mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza ina nia kumwezesha kila mwananchi kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa taifa. Rais William Ruto ameshikilia nia yake ya kumpa kila Mkenya nafasi sawa katika mipenyo ya uwekezaji, akisema hiyo ndiyo njia tu Kenya itaweza kujitegemea. Vincent Kerosi anaarifu zaidi.
Rais Ruto mchana wa leo katika hafla ya uzinduzi wa hazina ya pamoja ya dhamana katika makao makuu ya Benki Kuu ya Kenya amesema kwamba kwa muda mrefu sasa Mkenya wa tabaka la chini ametengwa kutoka biashara ya dhamana kufuatia kiwango cha juu cha fedha hitajika, suala ambalo ameahidi kulibadili.
There is a case that I want to make for the people who do not necessarily want to work on 50,000. And I'm making a case for what we wanted to do with M-Akiba before. The M-Akiba did not go very far because it had many challenges. What is this denomination that can democratize that space so that the person you told me, you told us here there is a person in Moyale. There was a reference to Moyale by somebody here. I suspect that that person in Moyale may not necessarily have the 50,000, but they could be having 5,000. And because there is no requirement now for them to travel to Nairobi and they can transact on their phone, there is absolutely no reason why we cannot facilitate that person.
Deputy Governor.
Akiradidi nia ya serikali yake kumpa kila Mkenya nafasi sawa, Ruto ametamka kwamba njia ya pekee taifa kujitegemea ni kuwa na idadi kubwa ya walipa ushuru, akiahidi kuwapa msamaha wale ambao wameadhibiwa kwa riba kwa kukosa kulipa kwa wakati.
The first one is to remove all the structural barriers to the contribution of the majority of our people and eliminate systemic obstacles to their participation at any level in all sectors. This is out of the realization that Kenyans are not only capable of meeting their needs and creating wealth through hard work, but they also aspire to contribute to the baking of a national cake.
23 financial year.
Hazina hiyo ya dhamana itamruhusu mfanyabiashara kununua na kuuza dhamana za humu nchini na hata za kimataifa kwa njia ya elektroniki, ikisemekana kuwa salama na ya haraka zaidi.
But I'm happy to note that given the interventions the central bank and the government have implemented, The Kenya shilling, the exchange rate is now stabilizing.
Serikali ina imani kwamba hatua hii itasaidia kukuza uchumi wa taifa huku ikisaidia kuimarisha soko la dhamana nchini. Vincent Kirosi, Kirk Machweo.
Na kaunti ya Nairobi imezindua mikakati ya kupambana na mvua ya El Nino inayotarajiwa kunya kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka huu. Katika hafla ya uzinduzi huo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja amesema kuwa serikali ya kaunti itaanza kubomoa nyumba na vibanda ambavyo vimejengwa kwenye mitaro ya kupitisha maji taka. Wakati huo huo, takriban maafisa 3,500 wameteuliwa ili kufanya usafi haswa wa mabomba ya maji taka.
There is a need to develop a stormwater drainage master plan for the Nairobi metropolitan region, as a well-designed combined infrastructure is critical. We are keen to harmonize the flood mitigation plans between the Nairobi County, City County Government, National Water and Sewer Company, KeNHA, KURA, and the State Department of Housing and Urban Development in order to limit damages to our people, their property, and daily living conditions.
And we instructed the building inspectorate to conduct a survey of unsafe buildings in Nairobi. We have received the report, and one of the actions we'll take in some of those buildings that cannot be brought back to standard, the ones that are irreparably, structurally in default, we will have to move people. We have mapped out the hotspots for Nairobi County and the disaster hotspots ambapo we know we'll have a challenge during El Nino. We're going to publish that in the newspapers and in the media for the people of Nairobi to know the areas that need to be avoided.
Kwingineko, kwa mara nyingine tena, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amefanya ziara ya kushtukiza katika jumba la Nyayo lililo na makao ya idara ya uhamiaji. Waziri Kindiki ameshikilia msimamo kwamba utekelezaji wa shughuli katika idara hiyo ikiwemo uwasilishaji wa pasipoti na stakabadhi nyingine muhimu sharti ulainike, akidai kwamba wala hatalegeza kwamba wa kuwanyofoa wafisadi wote na kuahidi kwamba hivi karibuni Wakenya watakuwa wanapokea pasipoti ndani ya saa 24 baada ya kujisajili. Kindiki alikuwa ameandamana na maafisa wengine wakuu katika wizara yake akiwemo katibu mkuu wa uhamiaji Profesa Julius Bitok na miongoni mwa maafisa wengine. Moja kati ya 20 walio na umri wa miaka 15 hadi 65 nchini ni mraibu wa pombe. Hii ni kulingana na ripoti mpya ya shirika la mamlaka ya NACADA ambayo pia imefichua kwamba wanafunzi 5 kati ya 15 wa shule za msingi wanatumia tumbaku, huku 3,000 kati ya 80,000 ya wanafunzi wakigundulika kuwa wanywaji pombe. Ripoti hiyo aidha imeonyesha kwamba asilimia 23.8 ya wafanyikazi wa umma ni waraibu wa pombe. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo itakuwa inakujia hivyo baadaye, hivyo usiende mbali. Wacha tusonge kwenye taarifa nyingine ambapo Wizara ya Barabara imewahakikishia viongozi wa maeneo tata ya kaskazini mwa bonde la Ufa ikiwemo maeneo yanayokumbwa na utovu wa usalama kuwa ujenzi wa miradi utaendeshwa ili kufungua njia za maendeleo. Akizungumza hii leo kwenye kikao na viongozi kutoka eneo la Kerio Valley, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amesema kuwa serikali inaangazia kurejeshwa kwa usalama ili kuruhusu maeneo hayo kupokea manufaa ya kiuchumi ikiwemo ujenzi wa barabara muhimu.
We have agreed as a team that we put together our documentation to support the initiative of the government to develop the region and sort out the long-term issues affecting Kerio Valley that are causing insecurity. And therefore, this we have given ourselves 2 weeks to piece together the programs and projects we think that the government must undertake in that region so that we can sort out the issues of Kerio Valley once and for all. In our discussion, we have established that the biggest hindrance Insofar as security operations in the region is lack of infrastructure.
As a people, leaders from the region, we will support each other. Here today we've been together with our governors, our MPs, our county MPs, our senators, and soon we are going to involve our area MCAs so that we can be able to move together towards lasting peace.
Na turejelee taarifa niliyokuwa nimekupa hapo awali ambapo mtu mmoja kati ya 20 walio na umri wa miaka 15 hadi 65 hapa nchini ni mraibu wa pombe. Hii ni kulingana na ripoti mpya ya shirika la mamlaka ya NACADA ambayo pia imefichua kwamba wanafunzi watano kati ya 15 wa shule za msingi wanatumia tumbaku, huku 3,000 kati ya 80,000 ya wanafunzi wakigundulika kuwa wanywaji pombe. Ripoti hiyo aidha imeonyesha kwamba asilimia 23.8 ya wafanyakazi wa umma ni waraibu wa pombe. Na sasa katika taifa la Morocco, waokoaji wamekuwa wakitumia mikono kufanya shughuli hiyo ya uokoaji baada ya taifa hilo kushuhudia mtetemeko mkubwa zaidi Ijumaa. Mtetemeko huo unaosemekana kuwa kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa ulimwenguni umesababisha maafa ya maelfu ya watu, sasa ripoti zikiashiria kuwa takriban watu 2500 wamefariki. Taarifa kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Morocco inaashiria kuwa kwa sasa taifa hilo limeitikia msaada wa mataifa yaliyojitolea kama vile Uhispania, Qatar, Uingereza na Falme za Kiarabu. Hata hivyo, uokoaji bado unakumbwa na changamoto haswa zilizotokea baada ya mtetemeko kama vile kuzibwa kwa barabara kuu zenye uwezo wa kufikia sehemu zilizoathirika zaidi. Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka nchi ya Morocco ndio inaashiria mwisho rasmi wa matangazo ya taarifa za Kirk Machweo Jumatatu ya leo. Sina la ziada ila nikutakie wewe usiku mwanana. Kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya tunasema asante. Hiyo kesho tena taarifa sawia zitakuwa zinakujia mwendo wa saa 1, hivyo basi zidi kutazama. Kwa heri kwa sasa, mimi ni Chris Sambu.